La Samburu.
Tuangazie sasa vita dhidi ya dawa za kulevya ambapo wadau wa kupambana na mihadarati wametoa wito kwa viongozi wa kisiasa na wa kidini kuimarisha vita dhidi ya mihadarati katika maeneo ya magharibi mwa nchi ili kuwanasua vijana kutoka kwenye uraibu wa dawa za kulevya. Wadau hao wanasema utumizi wa mihadarati umechangia vijana wengi kuacha shule na wasichana kupata mimba za mapema. Jane Cherotich anaarifu zaidi.
So we have to be very free to ask, eh?
Katika hamasa hii kwa wanafunzi, ongezeko la matumizi ya mihadarati miongoni mwa wakazi wa maeneo ya magharibi haswa vijana limetajwa kuwa kikwazo kikubwa cha elimu kando na kuchangia mimba za mapema. Inaarifiwa kuwa dawa za kulevya hupenyezwa nchini kupitia kwenye mianya mpaka wa Kenya na Uganda.
Ni kwamba eneo la magharibi linakumbwa na tatizo kubwa la matumizi ya bangi, tatizo kubwa la matumizi ya pombe, na ya kwamba vijana wengi wamejiingiza katika shida hii.
Viongozi wa kisiasa wamelaumiwa kwa kuwapa vijana mihadarati ili kuwatumia kwenye pilikapilika zao za kisiasa.
Nawaomba wanasiasa wetu ya kwamba wasiwatumie vijana kwa kuwapa bangi, kuwapa pombe, sigara na vitu kama hivyo, ili washiriki katika yale mambo wanayoyataka wao. Ya kwamba sasa vijana wakishalewa, wakishavuta bangi, watafanya mambo bila ya kufikiria. Na viongozi wanastahili kuwa mstari wa mbele kuhakikisha vijana kutoka maeneo yao ni vijana walio sawasawa.
Busia has marginalized families, and much of these students we sponsor are from marginalized families. And after doing some research and studies around, we found that girls from the Lake region, many of them drop out of school due to pregnancies, and the boys drop out of schools due to drug abuse.
Umuhimu wa shule kufanya uhamasisho wa mara kwa mara kwa wanafunzi ukihimizwa.
Mentorship program help to create awareness. The students become aware of themselves. As we speak, we know generally in our country and in the world, we have what's called the absentee parents. So as schools, we need to come up with such programs.
Dawa ya kulevya pia tukiangalia pia inaathiri masomo katika sehemu nyingi, na sana sana ni wakati ule mtoto ambaye anajifanya mweledi wa dawa za kulevya hawezi kukaa darasani akazingatia masomo yake. Kila mara yuko nje ya shule, labda kwa sababu ya weledi wa pombe, ama analeta vurugu shuleni, hawezi kukaa chini akatulia.
Jamii za maeneo ya magharibi zikitakiwa kushirikiana na maafisa wa usalama ili kukomesha utumizi wa mihadarati. Jane Cherotich, Runinga ya Citizen, Busia.
Taarifa yake Jane Cherotich inatukamilishia awamu yetu ya kwanza hapa kwenye taarifa zetu za Sema na Citizen. Usiondoke hapo.